Justin Mwakitalima, Ubaya ubwela.
Naam, naam. Ubaya ubwela.
Na leo kurujuana ndio imeanza hapa.
Yani sisi zetu dua. Kila hatua dua.
Ili jambo la leo lilikuwa linafanyika mahususi kwa ajili gani?
Kwa ajili ya kuwaombea wana Simba pamoja na wachezaji wetu na timu yetu, tunakwenda kuanza msimu wa 2024-25. Yeah.
Mengi yametokea, mmezindua uzi wenu wa sanda.
Jezi bora. Ile jezi imegawanyika katika makundi matatu. Ile jezi bora.
Kundi la kwanza.
Kundi la kwanza ile jezi nyeupe. Ile jezi nyeupe ni kwa ajili ya kwenda maeneo maeneo ya ibada ibada kwa kina Mwamposa huko, kwa kina Kuhani Musa huko misikitini. Ile jezi nyeupe kwa sababu ile jezi nyeupe inakaa na wastaarabu. Umeelewa? Jezi nyekundu ni kwa ajili ya kwenda kama kwenye Simba Day, unapoenda kukutana na Ahli, Mamelodi Sundowns, ndio jezi au Topolo nao sawa, nao ukikutana nao ile jezi nyekundu.
Kundi la pili. Dar es Salaam Young Africans.
Jezi ya bluu ile kushoto Mama Samia, upande wa kulia huku Mpango, hapa mbele Majaliwa, huku nyuma namkuta Tulia Ackson, ndio uvaaji wa ile jezi ya bluu.
Hatari.
Kwa hiyo na ndio maana unaona sisi ndio role model wa timu zote Tanzania. Sisi ndio yani wanasubiri Simba azindue Simba Day, azindue jezi, wengine wanafuata.
Lakini watani zenu wamekuwa wakibeza neno sanda, ndio limekuwa limeshika vichwa sana vya habari.
Na sio sanda tu. Yaani hiyo sio sanda tu.
Wanasema mnasubiri tarehe 8 kwenda kuzikwa.
Sawa, hiyo sio sanda tu. Hata mwakani tunaweza tukaandika jeneza kwenye jezi. Kwani sanda tu? Waambie tutaandika hata jeneza kwenye jezi, kwa sababu wameshindwa kuzungumza ubora wa jezi ya mnyama. Wamebaki wanatafuta tafuta maneno kama kuku aliyekosa malisho. Ya, tumewazoea wanaongea ongea sana. Wazalamu wanasema wana kisununu. Yaani wanashindwa kuisifia ubora wa jezi ya mnyama na majezi yao ya manyoka nyoka, kazi yao kuhangaika na jezi ya mnyama. Jezi ya mnyama ni nyeupe, nyekundu. Jezi za kwao hizo anazozisema, hata ukiuzia mkaa, ukifanyia gereji, hazionyeshi uchafu, anaweza akavaa hata mwizi. Lakini jezi ya mnyama ukiivaa leo nyeupe, unairudisha ndani, inaenda kula mashine, inarudi. Ukivaa jezi nyekundu huwezi ukaivaa leo mpaka kesho, lakini majezi yao yale utayavaa hata mwezi mzima, hayaonyeshi uchafu. Kwa hiyo ni wachafu.
Na Kibu Denis, lakini Kibu Denis kakimbia, kalikimbia neno sanda au kakimbia nini?
Kibu ni mdogo sana kuliko Simba Sports Club. Kibu ni mdogo sana kuliko Simba. Simba ni kubwa kuliko Kibu. Sisi ndio tumemfanya, na sisi Simba ndio tumempa uraia wa Tanzania yule Kibu.
Nyinyi Simba.
Simba Sports sio nini, ni sisi Simba.
Nyinyi ndio migration.
Kwani si Kibu angekuwa anacheza huko kwao Kigoma huko au wapi angepata uraia? Amepata uraia kwa sababu ya Simba Sports. Sisi ndio majiant wa nchi hii. Sisi ndio wakubwa wa nchi hii. Na trip hii sasa watu wanaenda kukutana na timu ambayo hawajawahi kuiona. Sijui mchezaji unaenda kukutana anaitwa Kajepa, sijui unaenda kukutana na mchezaji anaitwa Oua. Huko wanakwenda kukutana na timu ambayo hawajawahi kuiona.
Sasa taarifa zinasema ameenda Norway. Kuna taarifa ile iliyotoka kwa anaenda kufanya majaribio. Lakini kuna mengi yamekuwa akizungumzwa, mara mawakala huyu, mara wakala wake huyu, mara mwanasheria wake huyu. Wewe kwako unalichukuliaje?
Ninachosema niongee labda Kikongo. Mimi nasema viongozi wa Simba bakamate Kibu, arudishe mango, arudishe falanga, arudishe chapaa, yote amekamatisha yeye.
Shingapi?
Kama amekamata makuta ya Simba aweke pale, baendelee bapo baonana wanacheza mpira. Yeye nani Kibu inchi hii? Yeye nani katika mpira huu?
Au kakimbia kutokana kukosa, anaweza kukosa namba msimu kutokana na usajili mliofanya.
Amekimbia kwa sababu ya kukosa nafasi Simba kule mbele, yani upande wa juu yuko Mwamposa, upande Kuhani Musa, katikati mzee wa upako. Mimaji bure inamwagika, yeye atamwaga maji sangapi?
Mwakitalima, hata msimu uliopita ulikuwa unazungumza hivyo hivyo, lakini Kongo akachukua tani zenu.
Nimekwambiaje? Kama Kibu amekimbia, Kibu amekimbia mimaji, amekimbia wamwaga maji mule. Kibu amekimbia namba, kakimbia kwa mnyama.
Simba bila Chama itaweza?
Chama yeye nani? Chama amekuja amewakuta kulikuwa na mtu anaitwa MK14 Medie Kagere. Chama amemkuta mtu anaitwa Emmanuel Okwi. Umenielewa? Yeye nani? Amekaa miaka 6 Simba.
Labda nikufananishe, Simba ni sawa sana Barcelona, Simba sawa sana Ahli. Ukiona Ahli walishachukua wachezaji kutoka Simba, Walimchukua Luis Jose Miquissone.
Luis Jose Miquissone.
RS Berkane walimchukua huyo huyo Chama wakamrudisha nyumbani. Simba kama Barcelona, Simba kama PSG, Paris Saint-Germain. Unapomng'ang'ania mchezaji kutoka Simba, ina maana Simba ni kubwa. Sisi tunazalisha. Hata Bernard Morrison alikwambia ukitaka kupata astashahada za uzamilu, ukitaka kupata nini wanaita wenyewe wazungu huko, ukitaka kupata masters ni Simba Sports Club.
Ni chuo.
Pale chuo Simba ndio chuo. Simba ndio chuo, na kama unajua, kama unavyoangalia, Simba ndio role model wa Tanzania, kuanzia kwenye matamasha ya Simba Day, kuanzia kuzindua jezi. Hakuna klabu yoyote nchi hii imezindua jezi, walikuwa wanasubiri mnyama afanye jambo lao. Sisi ndio role model wa nchi hii, wengine wanasubiri.
Justin Mwakitalima, mwenyekiti hapa Murtaza Mangungu amezungumza neno kuhusu kuacha malumbano nini umoja, amelizungumza hilo. Lakini Simba inapokuwa ikifanya vibaya maneno mengi mlikuwa mkimtupia yeye. Hilo unalizungumziaje?
Kaka, Simba hii ingefanya vibaya watu wasingenunua jezi. Sisi tuna umoja. Kuna watu wakifungwa mechi moja tu jezi wanaziweka kabatini. Sisi mnyama anafanya kazi muda wote, sisi hatuna malumbano na mtu.
Kwa hiyo msimu huu hatutasikia neno Mangungu, Mangungu, Mangungu.
Mimi sijawahi kumtaja Mangungu, mimi ndio nilimchagua Mangungu, au sio mashabiki vinjanja.
Mashabiki wenzio. Shukrani sana.